Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi ya uchawi wa bilionea Bazoka. Mtunzi ni Nyemo Chilongani, mimi ni Kaka G. Aliingia na kukaa kiti cha nyuma ndani ya gari hilo. Walikuwa wawili tu, yeye na dereva yake alikuwa akiendesha, ambaye hakutaka hata kuonekana sura yake. Alikuwa na maswali mengi kwa dereva huyo, lakini wakati mwingine alikuwa na hofu nzito, kwani hakujua mahali alipokuwa akipelekwa, na mbaya zaidi, wakati mwingine alijiona mjinga sana. Alikubalije kuingia kwenye gari pasipo kumfahamu dereva wala kujua mahali alipokuwa akipelekwa? Ikambidi atulie na kushuhudia ni kitu gani kingetokea mbele ya safari. Safari iliendelea mpaka baada ya dakika kadhaa, ambapo gari lile likasimama nje ya jumba moja kubwa na la kifahari. Dereva akapiga honi, geti likajifungua na kuanza kuingia gari hilo ndani ya jumba hilo kubwa. Bazoka alibaki akilishangaa. Kila kitu kilichokuwa kikionekana mbele yake kilimshangaza sana. Alitembea sana jijini Dar es Salaam, lakini hakuwahi kuona jumba la kifahari kama hilo. Kwenye eneo la kuegeshea magari kulikuwa na magari mengi ya kifahari, bwawa la kuogelea, bustani kubwa iliyokuwa na wanyama wadogo kama sungura, kulikuwa na sehemu iliyokuwa na bembea. Yani kila alichokuwa kikiona mahali pale kilimshangaza kupita kawaida. Gari likasimamishwa na kufunguliwa mlango kama bosi. Akateremka na dereva yule kumwambia amfuate mpaka kule alipokuwa akielekea ndani ya jumba lile. Mwili wake ulimsisimka mno. Hakuamini kama masikini yeye alikuwa akiingia ndani ya jumba hilo la kifahari. Walipofika mlangoni, mlango ukafunguliwa, akaingia ndani. Macho yake akatua kwa Sultan na Bonge waliokuwa sebuleni hapo. Walipomuona wakaonyesha tabasamu pana sana, wakamsogelea na kumsalimia huku akimkumbatia. Walifurahishwa na kumuona mahali hapo. Walimpongeza kwa uamuzi wake wa kukubaliana nao kwenda nyumbani pale. Wakazungumza mambo mengi sana kuhusu utajiri. Aliambiwa hakutakiwa kuogopa kwa kuwa kila kitu alichokuwa kikitafuta kilikuwa ni heshima. Unapokuwa na pesa unakuwa na heshima. Hata kama hukuwahi kusoma hata darasa moja, wenye degree watakuheshimu tu, alisema Bonge huku akimwangalia Bazoka. Kweli kabisa, alisema Bazoka na kutingisha kichwa kuonyesha alikubaliana na hayo. Tunapoamua kutafuta pesa hatutakiwi kuangalia ni njia gani tunatumia. Pesa ni tamu. Mtu akiua haimaanishi pesa yake inakuwa chungu. Hapana, utamu wa pesa bado unabaki pale pale. Si tunakubaliana Bazoka? Alisema Bonge na kuuliza. Ndiyo, kweli kabisa. Una uhakika unahitaji utajiri? Ndiyo, ninahitaji kwa nguvu zote. Unaposema kwa nguvu zote unamaanisha nini yani? Hata kuua? Aliuliza Bonge. Bazoka alipoulizwa hivyo hakuwa na haraka ya kujibu kwanza, akanyamaza. Usiogope Bazoka, aliingilia Sultan. Bazoka, na kuhakikishia utakapotoka hapa utakuwa na utajiri mkubwa sana. Watu watakuheshimu, utakuwa na uwezo wa kununua kitu chochote unachokitaka, utakuwa na jumba la kifahari, yani utatisha kwa utajiri. Swali ni moja tu, utakuwa tayari? Alisema Bonge na kuuliza. Mimi nipo tayari bosi. Aya, basi nyanyuka utufuate, alisema. Hapo hapo akasimama na kuelekea katika chumba kingine kilichokuwa gorofani. Walipofika mlangoni, akaambiwa asimame kwanza. Akaambiwa avue nguo alizovaa na kuvaa nguo nyingine maalum ambazo alipewa mahali hapo. Basi alifanya hivyo haraka haraka. Pete aliyokuwa ameivaa ilimwondolea uoga wote na hata kujiuliza kwamba alifanya hayo kwa sababu ya utajiri tu. Alipozivua nguo zile, wakaingia ndani ya chumba hicho. Macho yake akatua katika kiti kimoja kilichokuwa katikati ya chumba. Mwanga wa taa mweupe uliokuwa ukiwaka ukabadilika na kuwa rangi nyekundu. Bazoka akaanza kujisikia hali ya tofauti moyoni mwake. Ilikuwa ni kama kulikuwa na nguvu mbili zilizokuwa zikivutana. Alitulia kwanza, akaambiwa vae na kilemba cheusi kilichokuwa katika mfuko wa nguo ile aliyokuwa nayo. Akakitoa na kukivaa, kisha kuambiwa kusimama huku akitakiwa kufumba macho yake. Akafanya kama alivyoambiwa. Baada ya dakika moja akaambiwa fumbue. Kilichomshangaza, mahali alipokuwa hamkuwa mle chumbani, kulikuwa ni sehemu nyingine kabisa ambayo hakuifahamu. Sehemu hiyo kulikuwa na watu zaidi ya 50 walikuwa wamesimama huku akiwa wameinamisha sura zao. Mbele kabisa Kulikuwa na mwanaume mwenye umbo la ajabu akiwa amekalia kiti. Kwa kumwangalia mwanaume yule aligundua hakuwa mtu wa kawaida hata kidogo. Alikuwa na kwato za ng'ombe, kifua chake kilikuwa kipana, uso wa kawaida, lakini kichwani alikuwa na mapembe, huku mdomo wake ukiwa mwekundu kupita kawaida. Alishangaa. Mwanaume yule ambaye alikuwa ni kiumbe cha ajabu akaliita jina lake haraka sana, akapiga tu kumfuata mpaka kule mbele. Kucha za jitu hilo zilikuwa ndefu kupita kawaida. Alimwangalia Bazoka kwa macho ambayo yalimfanya mwanaume huyo kuogopa na kutamani kukimbia. Unahitaji utajiri? Liliuliza jitu hilo huku likimwangalia Bazoka. Ndiyo, alijibu Bazoka. Mimi ni Mungu wako. Ninapokuuliza sema ndiyo Mungu wangu, alisema jitu lile. Ndiyo Mungu wangu, kwa uoga kidogo. Kila mtu mahali hapo alikuwa kimya. Ni jitu lile tu ndio lilikuwa likiongea. Liliongea mfululizo pasipo kupumzika. Lilimwambia Bazoka alikuwa tayari kumpa utajiri tena mkubwa, lakini alitakiwa kumwabudu. Kwake hilo alikuwa tatizo. Alichokihitaji kilikuwa ni utajiri tu. Hakutaka kulala njaa, hakutaka kudharaulika, hakutaka kuona akinyanyasika kisa hana pesa. Hivyo alikuwa tayari kufanya kitu chochote kile, lakini mwisho wa siku kuwa bilionea mkubwa. Hutatakiwa kuingia kanisani wala msikitini katika maisha yako yote, lilisema jitu lile. Ndiyo Mungu wangu. Hutatakiwa kushika Biblia wala Quran. Ndiyo Mungu wangu. Ila utajiri huu utaambatana na maumivu. Upo tayari kuyapokea? Liliuliza jitu lile. Ndiyo Mungu wangu, alijibu Bazoka. Sawa, unaruhusiwa kuondoka. Kuanzia leo utaitwa bilionea mkubwa. Maelekezo mengine watakupa wenzako, lilisema jitu lile. Asante Mungu wangu. Waliendelea kuliabudu jitu lile mahali pale walipokuwa mpaka waliporuhusiwa kuondoka. Hapakuwa na kutumia usafiri wowote ule. Ni kitendo cha kufumba na kufumbua. Tayari walikuwa katika chumba kile walichoondokea, katika lile jumba kubwa na la kifahari. Kila mmoja alionekana kuwa na furaha. Kwa Bazoka alihisi angekuta mifuko iliyojaa pesa, lakini akaambiwa utajiri haukuwa kupatikana hivyo. Ilikuwa ni lazima kufanya biashara yoyote ile na angekuwa tajiri mkubwa kupita hiyo biashara. Wakazungumza mambo mengi huku akimwambia maisha yake yalikuwa yamebadilika na yeye angeshika pesa kama walivyokuwa watu wengine. Hakuamini, lakini akaambiwa hakuwa amebakiza siku nyingi naye angeitwa bilionea mkubwa. Ikambidi akubaliane nao na hivyo kutaka kurudi nyumbani, ambapo akachukuliwa na gari lile lile kurudishwa. Njiani alikuwa na mawazo tele. Aliyafikiria maisha yake. Hayakuwa yale aliyokuwa akiyatamani hata kidogo. Aliambiwa angekuwa tajiri. Utajiri angeupataje na wakati hakuwa na pesa hata kidogo? Hawakuchukua muda mwingi wa kufika nyumbani na kuelekea chumbani. Hamkuwa na mtu alishtuka. Alielekea mpaka chumbani kwake na kutulia. Maneno ya Sultan na Bonge yakaanza kujirudia kichwani mwake kwamba alitakiwa kufanya biashara yoyote ile na hatimaye angekuwa tajiri mkubwa sana. Ila sina pesa, ngoja nikakope kesho, alijisemea Bazoka. Akalala. Asubuhi ilipofika, kabla ya kuelekea kwenye kazi zake, akamuita Asha na kuanza kuongea naye. Alimwambia kuwa alihitaji kuanzisha biashara ndogo ndogo, kwani bado kiu yake ya kuwa bilionea iliendelea kusumbua moyo wake. Msichana huyo akatulia. Alimpenda sana Bazoka. Kwake mwanaume huyo alikuwa ni kila kitu. Alipoambiwa alihitaji kufanya biashara, tayari kichwa chake kilimwambia kuwa hakuwa na pesa, hivyo alihitaji msaada wa pesa ili kufanya hiyo biashara. Asha akatoka chumbani humo na kuelekea kwa baba yake. Alimwambia kile alichokuwa amesema Bazoka, alihitaji kufanya biashara ila hakuwa na pesa. Kwa kuwa mzee huyo alimpenda Bazoka, kwa kuwa alimpa mimba binti yake, akamkopesha kiasi cha shilingi 100,000 na kumwambia alitakiwa kukirudisha baada ya kuingiza pesa. Nashukuru sana Asha, sasa nakwenda kuwa bilionea, alisema Bazoka. Aliongea kama utani, lakini moyo wake ulimaanisha kile alichokisema. Aliondoka na kuelekea Tandale sokoni. Alipofika huko, akanunua mchele kutoka katika gari moja lililofika hapo, ambalo lilitoa mchele kutoka mkoani Mbeya. Kwa 100,000 aliyokuwa nayo, alinunua kilo 100 na kuanza kuuza sokoni hapo. Alichukulia kawaida, alihisi utajiri ungemfikia hata baada ya mwaka mzima. Lakini cha kushangaza, wakati akianza kuweka mchele kwenye meza aliyokodi, tayari kulikuwa na watu 20 waliokuwa wamesimama mbele yake. Kuna nini? Aliuliza huku akiwaangalia. Tunataka mchele. Mchele? Aliuliza kwa mshangao. Ndiyo, tupimie. Nataka kilo 10, alisema mteja mmoja huku akitoa pesa na kumpatia. Alishangazwa kwa kile ambacho kimetokea. Ilikuwaje au amefika tu na ghafla wateja kumiminika kwake na kuanza kununua mchele? Tena walikuwa wakichukua kilo nyingi. Ni ndani ya nusu saa tu kilo 100 zilikuwa zimekwisha na kupata zaidi ya 200,000. Hakutaka kuishi hapo, akaenda kununua mwingine kwenye lile lile gari na kwenda kuuza. Kilichokuwa kikimshangaza siku hiyo, lile gari la mchele lilifika na tani 1, lakini hapakuwa na muuzaji yoyote aliyekwenda kununua zaidi yake. Si yeye tu alishangaa, bali hata wenye gari wenyewe walishangaa. Walikaa na mchele tu, na mteja aliyekuwa akija kununua alikuwa ni Bazoka peke yake. Ilikuwa kazi ngumu. Kila aliponunua kilo 100, alipoondoka alikaa nusu saa, mchele ulikwisha na kurudia kilo 100. Ni ndani ya saa 3 zile tani 1 za mchele kwenye gari lile zilimalizika. Zote aliuza Bazoka. Kitu kilichokuwa kimemshangaza sana. Bazoka aliita Hamisi. Niambie mshikaji wangu, umeanza lini kuuza mchele? Leo, yani mpaka nimeshangaa. Mchele umekwisha fasta yani, alisema Bazoka. Kila mtu ameshangaa, imekuwaje? Aliuliza Hamisi. Alipoulizwa hivyo ndipo alipokumbuka kile alichoambiwa usiku uliopita. Ule utajiri alioambiwa ndio ambao ulikuwa ukimnyemelea. Hakujibu swali hilo, akajifanya akipuuzia na kuondoka sokoni hapo na kurudi nyumbani. Alikuwa na kiasi kikubwa cha pesa, alijishangaa katika maisha yake hakuwahi kushika kiasi kikubwa kama kile alichokuwa nacho. Alipofika nyumbani akamgawia Asha ile pesa lazima na baba yake na kumpelekea. Asha alishangaa, hakuamini alichokiona. Hakujua mahali ambapo mpenzi wake alizipata pesa nyingi kiasi kile. Alimuuliza, na kitu pekee alichoweza kujibu Bazoka ni kwamba alifanya biashara. Huo ndio ukawa mwanzo wa utajiri wake. Akawa mfanya biashara wa mchele. Kila siku aliuza kiasi kikubwa mno, alipata pesa kupita kawaida. Kila mtu alikuwa akimshangaa, huku wengine wakimwambia alikuwa na kismati kuliko hata wao walioanza. Baada ya mwezi mzima akaamua kukodi gari, ambapo akawa na kazi ya kuufuata mchele yeye mwenyewe mkoani Mbeya. Hilo likampa mafanikio makubwa, akaingiza kiasi kikubwa cha pesa na hivyo kuhama kwa Alimaua na kuhamia Mwenge, ambapo bado aliendelea kufanya biashara zake kama kawaida. Maisha yalibadilika, akapanga nyumba nzima, akaanzisha biashara nyingine. Mafanikio yake yalikuja kwa kasi sana kiasi kwamba akawa anashangaa tu. Akanunua gari la kwanza katika maisha yake. Aliyafurahia maisha yake, hakutaka kuishi peke yake. Alichokifanya ni kumchukua Asha ambaye alibakiza mwezi mmoja kabla ya kujifungua. Mara kwa mara alikuwa akikutana na marafiki zake Sultan na Bonge na kwenda kuabudu kama kawaida yao. Maisha yake aliyakabidhi kwa shetani. Hakutaka kurudi nyuma, kwani kumwabudu shetani kulimpa mafanikio makubwa ambayo hakuwa akitegemea kuyapata. Baada ya mwaka mmoja wa mafanikio makubwa, huku akiwa ametengeneza jina kubwa nchini Tanzania, akapata kipele katika mguu wake wa kushoto. Kilikuwa kidogo na kilichokuwa kiwasha sana. Alikikuna, kadiri alivyokuwa akikikuna ndivyo kilivyokuwa kikiongezeka. Kiliendelea kuwa hivyo mpaka alipoamua kwenda hospitali kuangalia tatizo lilikuwa ni nini. Ni kipele, inaonekana damu imechafuka eneo hili. Chukua hizi dawa zitakusaidia, alisema nesi huku akimpa dawa. Nashukuru sana, alisema Bazoka na kuondoka. Alipofika nyumbani, kitu cha kwanza kilikuwa ni kumwambia Asha kilichokuwa kimetokea hospitalini, kwamba alipewa dawa na hivyo kuanza kuzitumia. Wakati huo alikuwa na mtoto wa kiume aliyempa jina la Edward, mtoto mzuri ambaye alichukua sura yake. Alimpenda. Kwake mtoto huyo alikuwa kila kitu, na kila alipokuwa akimuona alizidi kupambana zaidi na zaidi. Siku ziliendelea kukatika, kipele kile hakikuacha kuuma, kilimpa maumivu makali. Alipewa dawa mbalimbali kwa ajili ya kukitibu, lakini hakikuacha kuwasha na kuuma. Aliendelea kwenda katika hospitali mbalimbali, lakini bado matokeo yalikuwa ni yale yale. Alichokifanya ni kusafiri mpaka nchini Kenya, lakini napo huko kukagonga mwamba. Kipele kikaiva na kupasuka, kikatokea kidonda kilichokuwa na maumivu makali.
Baada ya mwezi mmoja wa maumivu, akaamua kumwambia Sultan kile kilichokuwa kikiendelea. Mwanamume huyo akamwita Bonge na kuanza kumwambia kidonda kile kilitokana na utajiri aliokuwa nao. Unasemaje? Aliuliza Bazoka huku akionekana kushtuka. Kadiri kinavyozidi kuongezeka na kuuma ndivyo utajiri wako utakavyokuwa ukiongezeka, alisema Bonge. Mambo hayo. Hii ni simulizi ya uchawi wa bilionea Bazoka. Mtunzi ni Nyemo Chilongani, mimi ni Kaka G. Usikose sehemu inayofuata.